Mabosi wa klabu ya soka ya Yanga wamekiri kabisa kuweza kujivunia kambi ambayo timu yao iliweza kuweka pale mkoani Morogoro, na wanasema kwamba makamuzi ambayo wameyafanya ni makamuzi ya nguvu. Though wapo baadhi ya watu wanasema kwamba Yanga inahitaji kuweza kukutana na timu kubwa kubwa ili kuweza kupima uwezo wa kambi ambayo walikuwa wameiweka, na si kukutana na timu ndogo wakaamini kwamba ndo kipimo cha kuweza kuona kwamba yale waliokuwa wakifundishwa ama programu za mwalimu basi zimeweza kufanya kazi. Ila mabosi wamekiri kwamba kambi hiyo ilikuwa ni Baab Kubwa. Sasa wanajiandaa kuweza kurejea pale jijini Dar es Salaam. Nina taarifa hapa, ripoti ambayo nimepenyezewa namna ambavyo mambo yatakuwa kuelekea jijini Dar es Salaam, lakini pia mapokezi na maandamano ambayo yataanza kwa ajili ya kuweza kuipokea timu hiyo ambayo itakuwa ikitokea mkoani Morogoro. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Wakati ukiwa umetulia kabisa huku ukifuatilia Voice Kitaa TV, pia tunatangaza fursa, unaweza kutangaza bidhaa ama biashara yako kwa bei nafuu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie kupitia email ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa ni mpango mzima. Wacha tuzitazame taarifa ambazo ziko mezani. Yanga kumenoga, ndivyo ambavyo wenyewe wanasema, ama ni kauli ambayo wanaitumia, na wanasema siku zote kwamba Yanga mbele daima, na hii ni baada ya kuweza kujifua kwa majuma mawili, nazungumzia wiki mbili pale mjini Morogoro, na kikosi cha Yanga sasa kimepanga kuweza kurejea jijini Dar es Salaam, na itakuwa ni majira ya mchana siku ya leo, naizungumzia Ijumaa. Kisha watapiga tizi la kuweza kujiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Kariobangi Sharks kama ambavyo ratiba nimekuwa nikikupenyezea, lakini pia mechi hiyo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kusindikiza ama kunogesha kwenye ile wiki ya mwananchi. Lakini pia mabosi wa klabu ya soka ya Yanga wamejivunia kambi hiyo ambayo iliwekwa mjini Morogoro, ama waliokuwa wameiweka pale mkoani Morogoro, na wamedai kuwa imewasaidia kwa kikubwa vijana wao kuweza kuona ama kuweza kujinoa makali, na sasa imefikia wakati wa kuweza kuwasha moto kwenye michuano ya ndani na ile ya kimataifa ambayo Yanga watakuwa wakishiriki, nazungumzia ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kumbukwe Yanga wataanzia katika hatua ya awali kwa ajili ya kuweza kutafuta ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi ili kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League. Kwa hiyo mambo ambayo yanaendelea ni hayo kwamba kikosi cha Yanga sasa kinarejea jijini Dar es Salaam na kitafanya mazoezi, na nitakupa ratiba itakuwa ni viwanja vipi ambavyo Yanga watavitumia kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi. Lakini pia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeomba wapenzi pamoja na mashabiki wa timu hiyo kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuwapokea wachezaji wao ama kuweza kuipokea timu hiyo ambayo itakuwa ikirejea jijini Dar es Salaam kutokea pale mkoani Morogoro. Kwa hiyo mapokezi ambayo yataonekana ama yataonyesha, hiyo ndio itaonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki pamoja na wanachama na wapenzi walivyo na shauku ama hamu ya kutaka kuona timu hiyo itakapokuwa ikicheza pale uwanjani. Na kubwa linalowapa imani ni kwa sababu ya usajili ambao Yanga wameweza kufanya kwa msimu huu, tunaita usajili Baab Kubwa. Yanga bwana anasema wenyewe timu ya wananchi, alafu wawekezaji ni wananchi, na wanasema tukutane siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8, nazungumzia Jumapili kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Voice Kitaa TV pia inahamasisha ama inafanya hamasa kwa ajili ya mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Yanga kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye siku hiyo maalum kabisa ya kihistoria kwa klabu ya soka ya Yanga. Utakuwa na maoni juu ya hili na fahamu, usisite yaandike, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa Umeweza kuniandikia, lakini pia jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupata notification kwenye kifaa ambacho utakuwa ukikitumia. Ruksa kuweza kumkaribisha mwingine, rafiki yako na mtu yeyote wa karibu yako, na mwambie asubscribe Voice Kitaa TV. Huku ukiwa inawezekana uko sehemu tulivu kabisa, pia unaweza kufanya biashara na sisi kwa maana ya kutangaza na sisi Voice Kitaa TV kwenye bidhaa ama biashara ambayo unaifanya. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Asante na heshima kwa wote ambao wanatufuatilia.